Mtazamaji wa PMTV, tunakutana ikiwa ni Juni 6 ya 2023. Kubwa zaidi ni Sports Gear. Tunakwenda kujuzana taarifa za michezo, tunapiga mastori hapa, tunafurahi, lakini pia tunapata kukujuza wewe ama kukuelimisha wewe kile ambacho tunakiangalia kiundani katika masuala mazima ya kimichezo. Mimi naitwa Juma Idi ambaye naongoza jahazi hili hapa, lakini pia nitakuwa na wachambuzi wangu nikianza naye upande wa kushoto, wote wamekaa hapo upande wa kushoto, nikiwa na big boy Jumaa Shabani Soda Bemba, napenda kumuita hivyo, beki kisiki, beki ambaye hapitiki, lakini kwa upande wa PMTV hatujampeleka Yanga, Yanga kule tumempeleka kwa mkopo. Bwana Juma, mambo vipi?
Shwari kwema, mzima.
Ah, fresh kabisa, mimi niko poa.
Waswahili wanasema ni bora ukala makande kuliko ukala wali wa kusimangwa. Yaani unafanya kizuri, unajua kwamba ukienda kule utaenda kupongezwa, afu unaambiwa mkubwa, unabidi umalizane migogoro na watoto.
Na hiyo nimeikubali.
Eh.
Hiyo nimekubali.
Eh.
Bwana Raymond, mambo vipi?
Alhamdulillah inshallah.
Poa kabisa.
Mungu mwema tupo.
Naona katika time kama hii wakina Fabrizio Romano wako wengi sana na wewe mmoja wapo kwa hapa Tanzania.
Ndo muda huu.
Hem, tuambie mchezaji wako gani sasa hizi unatarajia kuchukua mkwanja?
Kuna mchezaji nitapiga hela. Yaani nitapiga hela nataka nimpeleke Kariakoo pale.
Maana hiyo issue za wakala naona kidogo ziko juu. Kariakoo au Jangwani ama viunga vya Chamazi?
Ndo muda Kariakoo. Sasa hivi nataka nipeleke Kariakoo kwanza, Chamazi kule tutasubiri. Nataka tuende Kariakoo kwanza, si ndo timu zenye uhitaji. Ndio timu ambazo zinahitajika kuboresha vikosi sana sasa.
Okay. Sawa sawa. Yes, mtazamaji wa Sports Gear ya PMTV, kama kawaida tunakwenda sasa kuanza mazungumzo yetu ama discussion zetu hapa katika ligi yetu ya soka Tanzania bara, lakini kubwa zaidi ni ombi la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana aliweza kuwakaribisha wanamichezo wote, lakini kubwa zaidi ikiwa ni hafla ya kuipongeza klabu ya Yanga kwa kuweza kuvaa medali ya mshindi wa pili katika kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ambayo ya mwisho kabisa ilipigwa kule Algiers nchini Algeria dhidi ya wenyeji USM Alger pamoja na wageni wa Tanzania wetu Yanga. Lakini jopo zima lilikwenda kule, waandishi wa habari, wanamichezo wote, viongozi wa serikali pamoja na wadau wote walikwenda kuiunga mkono Yanga, na sherehe tumeziona, medali Yanga wamepata, lakini heshima wameweka na historia kubwa katika kombe la shirikisho, ingawa utani utani upo. Mwaka 93 pia wenzao walifanya hivyo, lakini ile ilikuwa ikijulikana kama vile kombe la CAF, lakini Yanga ameenda katika kombe la shirikisho. Lakini yote kwa yote, Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na viongozi wa michezo pamoja na viongozi wote wa klabu ya Yanga pamoja na wachezaji, wadau mbalimbali wa kimichezo, mengi yamezungumzwa. Tusitake sana kukaa sana katika yale ambayo yamezungumzwa katika hayo mengi, lakini machache sisi tukasema tudokoe hili moja, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye alitoa ombi kwa viongozi wa Yanga baada na wao pia kumuomba awasaidie katika matengenezo ama kupata eneo la kipande kilichobaki pale Jangwani. Basi kuna eneo kidogo Yanga walihitaji ili kuweza kuongeza eneo la kujenga uwanja wao wa michezo ama uwanja wao wa nyumbani, pengine hata utafanyika mechi za ligi pale. Lakini Mheshimiwa Rais alisema hilo swala amelibeba kwa mikono miwili na baadaye atalifanyia kazi, kisha Yanga watapata jibu. Ila na yeye akatoa ombi moja, migogoro na wachezaji si kitu kizuri, angeomba swala la Feitoto basi wakae naye chini limalizwe, kisha wampe mrejesho nini ambacho wamekubaliana. Asingependa kuona klabu kubwa kama Yanga kwenda kushindana na mtoto mdogo, mwenyewe alisema katoto akafei, inakuwaje mnashindana nako? Basi naombeni ili swala mlifanyie kazi, na kama unavyojua swala la Feitoto hivi sasa lilikuwa katika hatua nyingine, hatua si nzuri, hatua ya kukimbilia kasi, lakini nafikiri kwa maneno ya rais, maneno ya busara, Mheshimiwa Rais ombi lake Yanga watalisikiliza. Wachambuzi wangu pia hapa wataangalia, twende tukaangalie eneo gani sahihi ambalo litakuwa lenye tija kwa pande zote mbili. Nikianza na Jumaa Shabani, ombi limeshatolewa na rais wa Yanga alisimama pale kwamba amemsikia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitu gani ambacho kitakuwa chenye faida kwa pande zote mbili, kutoka kwa Fei na kutoka kwa upande wa Yanga? Kijana pengine katika mazungumzo hata akirejea kuna faida ataipata Yanga wataipata kama Yanga, lakini pia Fei kama atarejea ama asirejee, kuna kitu gani anaweza akakipata ama akakikosa?
Nadhani kwa upande wa Fei kama ataamua zaidi kuweza kurejea Yanga, bado kwake itakuwa ni nafasi kubwa, kwa sababu unajua unarejea sehemu ambayo uongozi unakuhitaji, lakini pia mashabiki wanakuhitaji. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kuhitajika na upande wa kocha, kwa sababu unaweza ukaondoka sehemu, lakini kama kocha hakuhitaji unaweza ukaa pale, lakini mwisho wa siku usipate nafasi zaidi ya kufanyaje, ya kuweza kucheza. Na baada ya jana pia kuna taarifa za hapa na pale ambazo nilifanikiwa pia kuweza kuzipata kwamba Nabi amewaambia uongozi wa Yanga bado wakae chini na Fei kuweza kulimaliza hili jambo, bado anamhitaji zaidi.
Kijana anahitajika.
Na hata baada ya mechi ya fainali pia aliwaambia vile vile bado anamhitaji sana Fei. Choice yake imekuwa ni kwa upande wa Fei. Kama hakuna Fei basi kuwepo kuna mbadala mwingine ambaye anaweza akaja kureplace hiyo nafasi. Kwa hiyo ukiona hiyo ina maana kwamba hata hii nafasi ambayo anacheza Aziz Ki bado kocha Nabi hajaonyesha nia moja kwa moja kuweza kumwamini Stephane Aziz Ki. Na tumeona katika miezi mitatu hivi karibuni performance ya Aziz Ki kidogo imeonekana si nzuri sana. Of course amekuwa akipata nafasi lakini bado huoni kile kitu ambacho anaweza akakuofa moja kwa moja. Lakini Fei anakupa vitu viwili kwa wakati mmoja. Ana uwezo wa kukaba wakati timu inashambuliwa, lakini pia ana uwezo wa kushambulia wakati timu ikiwa inashambulia. Kitu pekee ambacho huwezi ukakiona kwa upande wa Stephane Aziz Ki. Yanga wamekuwa wakipoteza mipira mingi sana ambayo imekuwa ikipitia katikati ya uwanja ambapo pasi nyingi zimekuwa zikimfuata nani? Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuorganize team kuanzia eneo la katikati mpaka katika upande wa safu nzima ya ushambuliaji. Nadhani pia Fei bado ataendelea kuwa ni mbadala sahihi kwa upande wa Yanga kama watafanikiwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kumpata. Lakini Fei pia kama atahitaji zaidi kuweza kutoka Yanga na kwenda sehemu nyingine, nako pia itakuwa ni nzuri, kwa sababu cha kwanza anaenda zaidi kwenda kulinda kipaji chake, na tunaelekea mwishoni mwa ligi, atahitaji zaidi kuweza kupata pre-season ambayo itakuwa kuwa nzito, kwa sababu tumemwona katika mechi mbili dhidi ya Uganda na Tanzania, tumeona performance yake jinsi ilivyokuwa. Hayupo katika uimara ule, kwa hiyo atahitaji zaidi kuweza kurecover na kurejea katika upande wa ubora huo. Kwa hiyo Fei katika kipindi pekee ambacho hatakiwi kufanya makosa ni kuelekea katika upande wa dirisha kubwa la usajili, na hasa katika hizi siku za hapo mwanzoni kabla timu hazijaenda katika upande wa pre-season, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi naamini ataenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kurecover. Kwa hiyo
Akisema sitaki kuendelea kucheza Yanga, Fei, nini ambacho tutarajie sasa kutoka kwake kwa kipindi kama hiki cha dirisha kubwa la usajili?
nadhani sasa Yanga option pekee
Yaani ndio tayari kasharuhusiwa bana, nenda akatafuta sehemu nyingine.
akatafute sehemu nyingine.
Tunamwangalia anaenda wapi.
Option pekee ambayo naiona kwa upande wa Yanga itabidi sasa wakubali wakae chini waangalie kuna ofa gani ambayo iko mezani kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kumuuza Fei, kwa sababu kitu pekee ambacho Yanga anachokihitaji biashara iweze kufanyika. Yaani hawako tayari kumuona kwamba Fei aje avunje mkataba Yanga, ila nadhani wako tayari kuona kwamba kuna ofa imekuja mezani pale, klabu ndio ikae chini ipange bei kwamba tunamuuza kwa bei gani, ili mwisho wa siku waweze zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kumwachia. Kwao ni mazungumzo tu ambayo yanayofanyaje, yanayohitajika, lakini inasemekana kwamba CEO wa klabu ya Yanga leo atakuwa na kikao pia kwa ajili ya kudiscuss hili jambo kwa mara ya mwisho, kuangalia future ya Yanga na Fei itaenda vipi katika upande wa mwishoni mwa huu msimu, japo inasemekana kwamba engineer mwenyewe hatakuwa sehemu ya kikao hicho.
Una hayo swala mazungumzo.
Kwa hiyo bado unaona kuna sintofahamu nyingi, lakini mwisho wa siku tuweze kuona, na kikubwa kwamba hata watakapofikiana pia mama amewaambia kwamba wamrejeshe nini, mrejesho, na mrejesho ni wa majibu mawili, either Fei kurudi Yanga, either Yanga kumwambia kwamba rais tumekubali kuweza kumuuza aende sehemu nyingine.
Okay. Hapo sasa wamrejeshe mrejesho mawili. Na unafikiri Raymond huyu Fei kiwango chake mpaka hivi sasa kucheza takriban miezi kama mitatu minne sasa hivi, maana tangu Disemba Disemba imeingia yupo kwenye timu.
Ni miezi 7 sasa hivi. Yeah.
Nafikiri ulikuwa msimu wa kuelekea kwenye Krismasi fulani hivi, Fei ndo alilianzisha ile swala.
Yeah.
Ikaja Januari, Februari aliitwa tu kwa timu ya taifa hapa, lakini hakuna kipindi kizuri fitness.
Fitness level haikuwa ilikuwa
Yeah.
Unafikiri thamani yake inaweza ikawa ni ya juu, Yanga akasema sasa tunaweka pesa hii timu ambayo inamtaka waje kumchukua kwa kiwango hiki ambacho sasa mtu akiangalia da milioni 100 hizorejesha, na maana angeondoka free, tungemsajili tu, lakini labda Yanga ataka 400.
chini.
Nafikiri hamna mwenye doubt na talent ya Faisal Salum. Yaani ni mchezaji amekuwa akiperform through and through season ya kwanza, ya pili mpaka sasa, na kuna standard ambayo ameshaiweka iko pale juu kwamba mimi ni mchezaji wa level fulani. Kwa hiyo hii michakato ambayo amekuwa akiipitia, migogoro ambayo amekuwa akiipitia ni ya muda tu, lakini Faisal Salum ukimpa muda wa kujiandaa, ukimpa quality, ukimpa kocha ambaye anaweza kumtrain, is a very good player, na kila mtu ambaye anahitaji kumsajili Faisal anajua uwezo wake, na ndio maana utaona vilabu vingi inasemekana bado vinamnyemelea, japokuwa kumekuwa ni kwamba hajacheza zaidi ya miezi 7. Angekuwa ni mchezaji mcheke mcheke kwamba una doubt na talent yake, nafikiri kungekuwa hakuna ofa hizo ambazo zinatajwa mamilioni. Unajua kuto kucheza miezi 7, tumeona mchezaji fulani huko amesajiliwa na klabu ya Simba ambaye hakucheza zaidi ya miezi 6, tumeona quality ambayo amekuja nayo ilikuwa imepungua, lakini Ismail Sawadogo, lakini kwa Yanga na Faisal ni kama standard yake ipo juu, na hata akikaa kwa muda fulani bado ataendelea kuwa dau lake itaendelea kuwa juu.
Ismail Sadogo.
Lakini kwangu simuoni kama Faisal atacheza Yanga kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo yametoka, kuna kauli ambazo zimelengwa kwamba Faisal anasema mimi rais akiondoka hata kesho na niko tayari kurejea klabu ya Young Africans. Sasa kauli kama hiyo kwa kutoa kiongozi ambaye ndo ni rais wa klabu ambaye ndo inasemekana ameunda njia ambayo imeifanya Yanga
Ambazo sio kauli nzuri. Lakini Raymond, ngoja. Mama ameongea. Mheshimiwa Rais mpaka anafikia kuongea kitu kama kile ni kitu ambacho pia yeye mwenyewe amekifuatilia na ameona kuna kitu kinahitajika.
ndio. Ndio.
Hebu tuyaache yale yote. Kwa mfano kama Fei atusikiliza, tutazama, hebu ayaache yale masuala ya kinyongo.
Sasa
Labda na engineer pia aliache lile. Hebu tuone na swali langu sasa linavyokuja.
mama
Unafikiri wanaweza wakatoka katika ile hali ya vinyongo wote wawili, tukapata mwafaka, Fei anarudi sasa kucheza baada ya kusamehe?
ndio. Yani mama amewapa hayo maneno lakini hajatoa limitation kwamba amuzi lenu ni lazima Faisal acheze Yanga. Ametoa kwamba mkubaliane kwamba nyie either kama
Ya sawa.
Ni ombi.
mtakubali, niombe kwamba mkubaliane either aondoke au abaki.
Niombe. Ndo swali langu linakuja vipi? Kwamba tutarajie au maswala viapo sio nini, hebu tutarajie kwamba hivi hili linaweza likaheshimika kama kumuunga mkono rais kwamba tukae chini tuyamalize. Kumaliza kwake si kwamba Fei aondoke, kumaliza kwa ugomvi pia ule wa ndani ule tuuache.
Kwa sasa
Kwa hiyo kuna kitu kimoja.
Tunaweza tukatarajia hilo likatokea.
Jasmini alisema hii kesi aliibeba baada ya kuhadithiwa na mama yake changamoto ambazo anaozipitia, na yeye kama sehemu ya mzazi akaona ni heri ili jambo afanyaje aweze zaidi kuweza kulibeba. Nadhani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameliongelea hili kwa sababu ya future ya Fei, lakini pia kwa taifa, kwa sababu kwa sasa hivi tunaenda kuiandaa timu ya taifa kupitia vijana hawa kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, kina Faisal Salum, kina Clement Mzize. Kwa baada ya miaka 5 tunahitaji tuione hii generation ikiweza kuperform katika upande wa classic ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kuwa na migogoro na kwa upande wa wachezaji bado sioni kama itakuwa ni afya nzuri sana, lakini hata Fei naye kuna muda sasa inabidi apunguze utoto, kwa sababu ukiangalia baada ya ile interview ndivyo pia ndivyo kuja kumsikiliza na Jasmini, unaona kabisa kuna mazingira fulani hata Fei mwenyewe anajiandalia kwa ajili ya kwenda kujifunga, kwa sababu Jasmini anasema kesi ya kasi si Yanga na Fei, bali ni kesi ambayo wao wanaenda kwenda kuishtumu TFF kwa kushindwa kuweza kusimamia mkataba kuweza kufanyaje, kuweza kuvunjwa na Fei kuweza kupata haki zake.
Yeah. Okay.
Yaani inakuwaje kwamba nyinyi mnaenda kuishtaki nini taasisi kama TFF, kwa sababu pia
Taasisi. Kwa kule kesi haijaenda kwa ajili ya Yanga.
haijaenda kwa ajili ya Yanga kwa maelezo yake nani Jasmini. Lakini ukiangalia kitu kingine, huyu Fei unamtengenezea mazingira gani ya kuhitajika pia kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia sasa unaenda kwenda kumtengenezea uadui mchezaji na vilabu, lakini pia unaenda kumtengenezea uadui mchezaji na taasisi. Kwa hiyo nadhani wao pia wanapaswa kuweza kukaa chini kuangalia ni njia gani mbadala kuweza kumsafisha mchezaji na kuendelea kucheza.
Sawa, nataka hapo mnijibu, nataka hapo nipate majibu yenu. Nini ambacho kinaenda kukaliwa sasa ili swali liishe? Tukiondoa yoyote hayo yashapita. Sasa ndo kikao kinahusisha Fei pamoja na uongozi wa Yanga. Nini ambacho cha muhimu kinaenda kuzungumzwa?
Katika kikao ambacho nacho kiona ambacho Yanga atakachokikaa ni kutatua hatima mbili, kama Fei anahitajika au Fei hahitajiki.
Au haitajiki, tumwache aende.
Kama hahitajiki, nadhani Yanga bado hawajapoteza.
Kwa sababu bado kuna majina ambayo yanatajwa ambayo wachezaji wanaweza akaja pale kwa ajili ya kureplacement ile nafasi ambayo ya Fei ambayo alikuwa anafanyaje anacheza. Fabrice Ngoma anatajwa kuwa kama sehemu ya usajili wa msimu ujao, lakini kama Fei bado atakuwa anahitajika, nadhani ni kipindi sahihi cha wao kumuita tena kukaa naye chini na kuangalia namna gani ya kuweza kutatua migogoro ili mwisho wa siku aweze kufanyaje, aweze kucheza tena katika upande wa klabu ya Yanga.
Kuna asilimia ngapi? Kuna asilimia ngapi za kubaki na ngapi za kuondoka?
Kwangu nampa 40% za kubaki, 60% za kuondoka, kutokana na mgogoro ulivyokuwa umeanza.
Za kuondoka.
Na hata ukiangalia amemtaja Juma Fabrice Ngoma of which miaka 29, performance yake sio ya level hiyo ambayo alikuwa nayo miaka hiyo akiwa anacheza na Raja Casablanca. Hata Al Hilal tunaona mechi amecheza chache. Kwa nafikiri Faisal Yanga hata kama anataka kumreplace inabidi watafute mtu mwingine tofauti na Fabrice Ngoma, of which naona kuna asilimia kubwa sana Faisal ataondoka kutokana na nature ya huu mgogoro, na itakuwa ni maslahi ya pande zote mbili Juma, kwa sababu Yanga kama Faisal ataondoka wataingiza Mtei na Faisal ataendelea kukuza kari yake, of which nafikiri ndio itakuwa best solution.
Hem, tuje.
Lakini pia kama Nabi ameonyesha jitihada za kutaka kuendelea kubakia na mchezaji, it's all up to them. Lakini kwangu suluhisho bora ni kumwacha Faisal akatafute malisho sehemu nyingine.
Sawa, watazamaji wanataka wapate elimu pia kutoka kwetu na nyinyi wachambuzi. Haya mambo katika nchi za wenzetu yapo, wachezaji wengi wana migogoro na vilabu, lakini tunaona haimuathiri sana yule mchezaji. Inafikia hatua swala linakwisha.
Yeah.
Sisi kwetu kuna watu pengine wanakosekana, sijui ni ndani ya vilabu, sijui ni usimamizi wa hawa wachezaji. Unafikiri alichokifanya Fei wengi hawakutarajia, baada ya kuja kujua kumbe jambo lenyewe ni ugomvi binafsi, kwamba kiongozi ananituhumu na uza mechi.
Yeah.
Hii tusifikie huko, kuna vitu gani tunavikosa kwa hawa wachezaji? Aidha ndani ya klabu hakuna watu wa ushauri wa kutosha, ama wasimamizi wa wachezaji wenyewe ambao ndo tunaita suma manager sio nini, wanashindwa kusimamia vilivyo hawa wachezaji, ili lisitokee tena na Fei pia lisimtokee jambo kama hili. Nini tuangalie?
Kuna kitu kimoja, kwa mfano ukiangalia vilabu vishaanza zaidi kuweza kuanza kujipambanua, lakini kwa upande wa wachezaji bado wamekuwa hapo kwenye giza kubwa sana. Kwa mfano kama Yanga wana mwanasheria ambaye kila aina ya kesi ambayo inatokea, mwanasheria wa Yanga anaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuisolve hiyo kesi. Lakini kwa upande wa wachezaji bado kumekuwa kuna changamoto. Haiwezekani Fei anasema kwamba anaenda kwenda kusaini mkataba wa miaka 2, lakini kwenye karatasi kuna mkataba wa miaka 3.
Umeandikwa mitatu.
Unaona kabisa kuna issue pia ya ubinafsi kwa upande wa wachezaji wetu. Hawapendi kuwa na watu ambao wako nyuma yao kwa ajili ya kwenda kuwasimamia haki zao pamoja na maslahi yao. Kama Fei angekuwa na watu ambao wanaomsimamia, ina maana hata ule mkataba ambao anasema ulikuwa miaka 3, yeye kasainishwa akijua miaka 2, ina maana wale watu wangekaa na mkataba hata wiki nzima kwa ajili ya kupitia kifungu na kipengele na kila aina ya utaratibu ambao uliopo katika upande wa yale maandishi.
Juma, hao watu tunao.
Lakini kingine,
Juma, hao watu tunao ambao wanatambulika kabisa na FIFA.
Kwani Fei akataka kwenda kusaini mkataba, si anasema yeye aliongea na mama yake, mama akamwambia nenda kasaini miaka 2.
watu wapo, wanasheria wapo wengi. Sasa kitu kingine ni kwamba
Usimamizi unaanzia kwa mchezaji
Na
je,
na mama
yani kuna
mama ni mtu wa mpira?
ni mtu wa mpira.
Ana uweledi katika upande wa swala zima la kimpira?
Sawa, hilo pia, hilo kwa kumnukuu mwenyewe hilo anasema alikuwa analiamini kwa sababu pia Yanga anaiamini.
Tunakuja kugundua kwamba hakuna.
Je, tuje kule kule.
Yeah.
Mimi nataka hapa kwenye mgogoro hapa, hapa kwenye mgogoro.
Sasa tuache kuishi kimazoea.
Hapa kwenye mgogoro hapa.
Yeah.
Klabu ndio itakuwa iwe ya kwanza kuweza kumsaidia Fei, na ndio maana alizungumza mengi sana. Kuna baadhi kawapigia simu wamemkaushia si hivi na hivi. Hem, tuje hapa tunajifunza nini? Makosa yalikuwa kwa Yanga ama makosa yalikuwa kwa Fei?
mimi
Kwangu mimi makosa yalikuwa kwa Fei.
Kwa Fei.
Yeah.
Na kwa nini aliwatafuta viongozi ili swala lake lizungumzwe baada ya kuona sasa kashashindwana na engineer?
Yanga walikuwa smart sana. Yaani kitendo cha wewe kuwekewa mkataba ukashindwa kuupitia, na maana tayari ni kosa lako. Hata mwanasheria pia Jasmine naye alizungumza akasema kwamba
Sawa, hem tuache huko. Mimi nataka twende sasa katika hitimisho. Tumejifunza kitu. Maana tukirudi tena huko sio nataka muafaka sasa hivi. Tumejifunza kitu. Ili kisitokee tena jambo kama hili, vilabu vinataka viweje na mchezaji anatakiwa awe na usimamizi wa watu gani?
Vilabu vipo kwenye standard nzuri, ila issue bado ipo kwa upande wa wachezaji. Wachezaji wanatakiwa waondokane na ile dhana ya ubinafsi. Unajua kuna tatizo moja, mchezaji akisainiwa kwa milioni 100 mfano, ile akiwaza ampe mwanasheria, sijui ampe na msimamizi na meneja, anaona kama kwenye akaunti yake mzigo utafanyaje, utapungua. Kwa hiyo anaamua bora aende front yeye kama yeye. Ikitoka mie na maana inakuwa ni ya kwake yeye kama yeye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo baadaye wakishaanza kuja kuanza kupigwa wanaanza kuona kwamba ilikuwa nini ni tatizo. Kwa hiyo cha msingi lazima kila mchezaji awe na wakala, awe na mwanasheria kwa ajili ya kwenda kumsaidia hivi vitu vyake mwenyewe maalum.
Sawa, mimi hilo nimekuelewa. Hebu labda Raymond unisaidie. Nataka nijue mchezaji ili asiathirike. Unajua kuna watu wengine wanafikia hatua mpaka anaweza kajiua, si ndio? Mimi nataka hapo tu tuangalie hapo. Yeye anasema alikuwa na mgogoro binafsi na mtu, na ndio ambao chanzo kikubwa ambacho kimefika hapa tulipo. Nataka hii hali isitokee tena. Wenzetu wanafanya vipi kuwasimamia wachezaji? Issue za mikataba zote hizo mwenyewe kashazungumza, mimi nimeipenda klabu, nimesaini, hata nilivyowekewa mkataba miaka 3, ingawa niliambiwa miaka 2, mimi nikasaini kwa sababu mimi mwenyewe nimependa. Mimi nataka tujue katika tabia za kawaida, ili jambo lilikuwa ni la hatari sana katika maisha ya Fei, katika kimpira na binafsi, ili lisitokee, kuna vitu gani huwa hawa wachezaji nyuma yao wapo watu, tuseme watu wa ushauri, si ndio?
Yeah, wanasaikolojia wa timu.
Ndio nataka nijue kama hivyo wanaajiriwa, na je, kwa nini wanashindwa kufikia katika hatua hiyo, labda uwezo au nini? Kwa sababu matatizo yote lazima ukae chini na mtu akuweke, akutulize. Hali iliyomtokea Fei, je, ikija kumtokea mtu mwingine angekuwaje? Na yeye ana jina. Hilo tu ndio nataka tujifunze hapo.
Nafikiri ukifanya sample ya vilabu ambavyo vina mwanasaikolojia wa team special, yani kwa ajili ya psychology peke yake, ni vichache sana kwa hapa Tanzania.
Yeah.
Makocha wanapitia kozi ya saikolojia na ndo watu ambao wamekuwa wakitumika pia kudili na saikolojia ya wachezaji. Nafikiri kuna criteria ambayo inatakiwa tuwe nayo, mwanasaikolojia wa timu ambaye anakuwa
Kwa hiyo kwanza ni mwanasaikolojia wa timu.
mwanasaikolojia wa timu, kunatakiwa kuwe na mwanasaikolojia ambaye mchezaji akipata tatizo anaweza akaenda akamwambia, lakini pia kama kocha ana tatizo pia anaweza akamwambia.
Okay.
Nafikiri mwanasaikolojia ni mtu muhimu sana. Kama hakuna mwanasaikolojia wa timu, basi kuna wanasaikolojia ambao wengi tumekuwa tukisikia kwenye vipindi vya mapenzi ambao hawana ajira. Kama wanaweza wakaajiriwa kwenye vilabu hivyo, washauri wa bure kabisa, unaweza kupata ukaenda ukapata.
Washauri wa bure kabisa.
Lakini pia therapy zinafanyika. Unajua wenzetu mind state ndo, yani mchezaji usipokuwa katika accurate mind state, hata performance yako uwanjani inakuwa inashuka.
Yeah, ilikuwa ni hatari sana kitu ambacho alipitia Fei.
Unaweza ukawa na mizozo inakupitia kichwani ukashindwa kuperform katika levels. Nafikiri kuna therapy zinatakiwa ziwepo, lakini pia wanasaikolojia wa timu waajiriwe, kwa sababu hata baadhi ya hivi vilabu vikubwa havina mwanasaikolojia peke yake.
Watu kama hawa
Kwa yeye kazi yake ni kudeal na psychology tu ya timu. Ndio hicho kitu ambacho kimekuwa yeah, tathmini wa michezo, mengine vipindi vya mapenzi, lakini
tuna kiasi kwa tuwasikia wanatangaza nani watathmini wa mchezo, sijui wa nini. Wataalamu wa chakula sijui.
Sema kuna kitu kimoja cha kumalizia, si ndio?
wataalamu wa chakula, lakini
Mechi ya US Monastir na Yanga ile, Yanga waliofungwa kule. Taarifa zilizotoka kwamba Nabi Ujue aliongea na Fei zaidi hata dakika hata 50 akiwa yeye pamoja na kina Fiston Mayele wakimsihi kwamba haya mambo ya nje aiachie management ya kwake. Yeye arudi afanyaje?
management
Afanye kazi.
Adili na mambo ya nini?
anayo, management ndio ya kina mama.
Ya michezo. Of course wangekuja wao wangefuatilia yale mambo. Unajua mpaka Dickson Job anasaini mkataba, sio mazungumzo ya wiki moja au mwezi mmoja. Naye wameanza kusumbuana kuanzia mwezi wa 12 asaini mkataba mpya.
Dickson lakini ana meneja yake.
Lakini
Dickson Job ana meneja yake.
Na manager yake.
ulimuona Dickson Job akisusia mechi za Yanga?
Hajawahi
Hajawahi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Ni kwamba tayari ana uongozi ambao upo nyuma ambao unafanikisha yale mambo yake.
Lakini Juma, Dickson Job ushaisikia tuhuma za kuuza mechi
Unajua kuna kitu kimoja utatuhumiwa kwa sababu gani? Lakini hata ile issue ambayo ya yeye kuuza mechi hajaisemea katika upande wa sasa hivi. Haya yote ambayo alikuwa anazungumza yeye ni mapito ya kipindi cha nyuma ambacho Yanga bado hawajapata nini?
cha nyuma.
Hawajapata mfadhili ambaye alikuwa nani? Ni GSM. Kwa hiyo issue inaweza zikawa ni za kipindi zile za nyuma. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa upande wa sasa hivi, yani Fei anachokianikiza ni migogoro ambayo iliyotokea kule nyuma ambayo kwa sasa hivi ndo anaitengeneza na kwa kama ndo picha halisi ambayo yeye mwenyewe anaiona.
Moja wapo alisema wakati alitoa pasi kwa Mayele, alitoa pasi sijui kwa Nchimbi.
kwa Nchimbi Ditram?
Mayele amekuja kipindi cha GSM, si ndio?
Inawezekana pia kutokana na situation ambazo mnazotoka nazo kule kambini, umeelewa?
Ya, basi bwana, tulikuwa tumejikita hapo kwa mapana zaidi. Tunataraji kikao ambacho watakaa viongozi wa Yanga pamoja na Feisal ni cha kumaliza tatizo. Hatuangalii limetokea nini, limetokea nini. Tunatarajia ombi la Mheshimiwa Rais litafanywa kazi na kitu ambacho kinakwenda kufanyika Ni kupatikana kwa mwafaka wa kijana aweze kuendelea kucheza.
Kwa msimu ujao.
Hatutarajii, yani tuna imani pengine ndani ya Yanga hiyo hiyo ama katika timu nyingine, lakini swala lake
Kwa maana nyepesi, kesi ya kasi inawezekana ikawa imekufa na ile michango yetu nayo inakuwaje?
imekufa hapo. Nafikiri ni tena mimi nina imani mara moja ili swala lina masaa 24, ila nina imani kwa sasa hivi hilo jambo lishaanza kufuatiliwa.
Mchango Sifei ashatuma kasi
Kwa sababu ya nini? Ya busara tu za Mheshimiwa Rais zitafanyiwa kazi. Mtazamaji, tumemaliza gia yetu ya kwanza, tutarudi kupull gia ya pili. Yes, mtazamaji wa PMTV, katika Sports Gear tunakwenda kuangazia, tunakwenda kuipull gia yetu namba 2 ambao pia tutaagana baada ya gia hii, lakini kuna mambo mazuri kabisa ya usajili wa kimataifa. Lionel Messi akitajwa kurejea Barcelona, ameshaagwa na PSG weekend iliyopita, na wakala babake ameshazungumza kwamba mchezaji wake anataka kurudi, ama mchezaji wake ama mwanae anataka kurudi Barcelona, anatamani kurudi, anakwenda kuingia ndani ya kikosi.
Yeah. Anatamani Barcelona.
Migogoro ya superstar itarejea kina Lewandowski, Lionel Messi, kuna uswahiba utapatikana, lakini kama Messi mchezaji mkubwa huwa sasa hivi anajua kukaa na wakubwa kama alivyokutana na kina Mbappe, vijana wadogo, kaishi nao vizuri. Anakutana na Lewandowski kama atarejea, tutarajie Barcelona ya aina gani?
Unajua kwangu mimi issue ya ustaa, kama angekuwa Ronaldo labda anaenda sehemu anamkuta Neymar au Mbappe au Messi, nadhani Ronaldo huwa ana ego fulani, huwa anapenda kuwa juu na anapenda kuwa bora sana, lakini kitu ambacho kilichowashangaza watu wengi baada ya Lionel Messi kwenda katika upande wa kikosi cha PSG, watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba Lionel Messi akifika pale ataenda kuidai jezi namba 10, lakini mwisho wa siku yeye alienda akaepusha shari, yaani katoka kwenye brandi
Yeah. Ile jezi 30 ngapi ile?
30.
30?
akaenda kwenye jezi namba 30, katoka kwenye brandi, kitu ambacho kilikuwa pia ni kelele sana kwa Perez dhidi ya Cristiano Ronaldo baada ya kwenda Madrid na akapewa jezi namba 9, lakini aliambiwa kuna mwanaume yupo hapa, kwa hiyo inabidi usubiri kwanza amalize karia yake ndio utakuja kupewa jezi namba 7 ambayo ilikuwa mwanzo inavaliwa na nani?
30. Namba 7.
Raul Gonzalez. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Lionel Messi ni mtu ambaye yuko mkimya, anaweza akaenda sehemu kwanza akatulia, akasoma mazingira, akajua namna gani ambavyo anaweza akaishi na wale watu wa pale ambao kawakuta katika upande wa jamii husika.
Gonzalez.
Na uzuri Robert Lewandowski si aina pia wachezaji ambao nao pia anataka sana kuwa faza katika upande wa timu. Kwa hiyo nadhani kila mmoja anaheshimu. Sidhani kama katika hawa wachezaji ambao waliopo watakuwa na disrespect wanapocheza timu dhidi ya Ronaldo ama dhidi ya Lionel Messi. Wengi wao wamekuwa wakionyesha sana ile heshima. Mfano mzuri ukitizama hata Real Madrid walienda kwenda kufanya mazoezi kule Saudi Arabia, lakini kila mchezaji wa Madrid ulikuwa ukimuona alikuwa na shauku ya kwenda kupata selfie na Cristiano Ronaldo, kitu ambacho kilikuwa ni cha kipekee sana.
Ronaldo.
Kwa hiyo kwa upande wa Lionel Messi, kama anaweza akarejea pale Barcelona, bado ufalme wake upo, kwa sababu ndio miongoni mwa wachezaji ambao wenye rekodi kubwa na wenye rekodi nyingi, na ndio mchezaji ambaye amefanikiwa kwa kiasi kubwa sana akiwa na kikosi cha FC Barcelona. Kwa hiyo kwangu mimi kuna possibility ya kwenda sasa kuanza kuirejesha Barcelona. Inawezekana si kiuchezaji, lakini pia baada ya Lionel Messi kuondoka, inawezekana pia baada ya wafadhili wengi wakarejea katika upande wa klabu ya FC Barcelona, kwa sababu imekuwa ikisumbuliwa sana na ukata wa fedha.
Yeah.
Kwa hiyo kurejea kwa star kama Ronaldo au Messi katika upande wa timu kunaenda zaidi kwenda kuongeza katika issue nzima ya kibiashara.
Na kibiashara inakuwa ya sasa La Liga itaanza kufuatiliwa tena na wapenda soka. Nchini England Liverpool walikuwa na anguko sana katika msimu hapa.
Yeah.
Wachezaji wao wengi katika eneo la katikati, hasa eneo la kiungo, inaonekana umri umekwenda na viwango vilishuka. Anazungumzwa Alex McAllister muda wote leo anafanyiwa vipimo na anajiunga na hiyo timu. Unafikiri anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja ama mfumo wa Klopp unaweza ukambeba akaingia akacheza?
Yeah, yani ukiangalia hata watu ambao wametajwa kuondoka katika eneo la midfield la Liverpool, James Milner anaondoka, Naby Keita anaondoka, Chamberlain anaondoka. Kwa unaweza kuona Liverpool imetoa baadhi ya watu katika eneo la kiungo na inahitaji recruitments mpya, na katika recruitments mpya basi Alexis Mac Allister inaonekana na fit katika profile ambayo Jurgen Klopp anataka kuenda nayo. Na katika wachezaji wa Jurgen Klopp tunajua mfumo anaocheza Jurgen Klopp lazima anahitaji wachezaji wenye energy, yani wana energy, wana nishati ya kuchoma katika eneo la midfield. Anahitaji ya watu ambao wanaweza wakafanya pressing katika eneo la midfield, lakini pia anaweza akafanya high pressing katika back wa timu pinzani. Kwa hiyo nafikiri Alexis Mac Allister ni mmoja kati ya wachezaji huo. Ukiangalia technical ability yake is very technical, ana uwezo wa kupiga pasi ya mita 100, pasi ya mita 3, anaweza akapunguza watu kwenye 1v1. Lakini pia Liverpool katika moja ya vilabu ambavyo kwangu nafikiri vilikuwa vinakosa ile spark katika eneo la creative midfield, na ukiangalia vilabu vikubwa ambavyo vinafanya vizuri kwa sasa lazima wana yule creator in chief ambaye amekuwa anarahisisha basi kazi ya mshambuliaji kumsika katika zile nafasi ambayo amekuwa akifanya mikimbio. Liverpool mara nyingi inategemea zaidi fullbacks, lakini Alex Mac Allister anakuja kuongeza option ya tofauti. Liverpool anaweza kawa na mtu ambaye anaweza akawa creator in chief katika eneo la midfield. Unaongelea wakina Kevin De Bruyne na Man City, Martin Odegaard Arsenal, Manchester United wana Bruno Fernandes. Kwa hiyo katika vilabu hivi vikubwa vyote unaona kuna ule creator in chief ambaye anaweza akazisoma nafasi, lakini pia anaweza akapiga pasi moja ambayo inaweza ikatoa zaidi ya wachezaji watatu kwenye occasion, na Alex Mac Allister ni mmoja kati ya wachezaji huo, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi zaidi ya moja. Alex Mac Allister tumemwona akitumika kama middle 6, akitumika kama middle 8, akitumika kama middle 10, lakini pia amekuwa akicheza kwenye flank, sasa flanks ya kushoto. Kwa hiyo anaenda kuongeza kitu cha tofauti sana pale Liverpool, japo sidhani kama peke yake atatosha kuifanya klabu ya Liverpool iwe competitive enough katika msimu unaokuja.
Okay, bado kuna Jordan Henderson. Kwa wale ambao bado wapo, okay sawa, ila
Kwa wale ambao bado wapo
Umri pia
wanahitajika watu wengine.
umri wa kuna na
na amekuwa mzito pia.
Anazungumziwa pia Thuram, huyu Khéphren Thuram anazungumziwa, lakini kwa option ya kwanza ya Klopp ni kuhakikisha kwamba Mac Allister anaingia, then hawa walobaki.
Khéphren Thuram anayecheza Nice watakuja na
Kuna mwingine pia anaitwa Manu Kone ametajwa katika watu ambao wanatakiwa ndani ya Liverpool.
Malastamani.
Basi mtazamaji, tukome hapo katika rejea yetu hii namba 2, na kisha kesho pia ni siku usajili bado unaendelea. Yale ambayo tumeweka viporo leo, kesho tutakuja kuambia hapa nani kakamilisha kwenda huku, katoka huku, ama kaingia ama katoka. Basi hapa hapa katika Sports Gear ya PMTV, kwa niaba ya wenzangu Juma Shaban, Raymond, lakini kubwa zaidi nami naitwa Juma Idi. Tukutane tena time nyingine, nikutakie utazamaji mwema wa PMTV katika vipindi vyake vyote. Kwa heri.